Changamoto ya huku kuhusu maji ni changamoto kubwa ambayo inakuwa adha kubwa kwa wananchi. Wanatumia gharama kubwa katika kupata swala la maji kuliko hata swala la kula, hata kujikimu kula, sababu dumu moja la lita 20 analipata kwa shilingi 500. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa sana kwa hususani wakazi wa Kihonda Mkundi huku, unaona, na maeneo yote ya Makunganya ni muda mrefu na miaka yote, kwa sababu wamesha sio kuzoea, ni hali halisi ya kupambana na hali ngumu, ndio hivyo. Kama serikali tunaomba mwasaidie sana kuhakikisha kwamba wanapata maji na adha hii watoke wasahau na waishi kwa raha. Kwa kweli cha kuzungumzia kwamba wakazane MORUWASA wenyewe wawe na mwamko kwamba wapambane sana kuhakikisha kwamba wanakamilisha hili jambo kwa haraka zaidi, ili kwamba kuepusha hii kero ya muda mrefu kwa hawa watu.
Tuna changamoto ya maji. Maji hasa ndio yanatutesa sana sana, yani mradi wa maji huku tunapata shida, wa mama tunapata shida, wa baba tunapata shida. Yani hela unayoitafutia huku, unapotafuta wewe ujue tu unatafuta hela ya maji. Ila umeona kuna mradi tayari tumeshaletewa, wametuletea mradi. Kuna mradi pale wamefunga maji, wamefunga bomba, bomba zimefungwa, tanki ya maji tanki limeshaletwa na bomba zimeshafungwa. Cha msingi tu sisi tunachoomba, tunaomba mtuletee maji, maji mtuletee. Bomba zimeshafungwa, zipo zimeshafungwa, zimefungwa hapa, zimefungwa Mkundi mwisho, zimefungwa Makunganya, zimefungwa na kunakoendelea. Kwa kweli wanajitahidi, serikali kama serikali imejitahidi, imeshatufungia bomba, imeshatufungia matanki. Na la msingi tu la zaidi sisi tunachoomba, tunataka tuletewe maji. Maji ni kila kitu, maji ni uhai.
Na kilio kikubwa cha watu wa kata ya Mkundi ni maji. Kata ya Mkundi imefikia sasa, ili uweze kunywa maji ya kunywa ni lazima ununue dumu moja kati ya shilingi 500 mpaka 1000. Dumu moja la lita 20. Lakini pamoja na hayo yote, pamoja na changamoto hizi zote, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. At least sasa hivi kidogo tunayo imani kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu tunaweza tukanywa maji ya bombani. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu tunaziona kazi zinazofanyika. Naishukuru sana MORUWASA kupitia Injinia Katakweba, kazi kubwa zinafanyika. Ukipita sasa kwenye mitaa yote ya kata ya Mkundi, mabomba yanalazwa, mitaro inachimbwa, sehemu nyingine mitaro inachimbwa, sehemu nyingine mabomba yanalazwa, sehemu nyingine mabomba yanafukiwa. Kazi zinaendelea za kutuletea maji watu wa kata ya Mkundi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kama diwani wa kata ya Mkundi, kwanza kuipongeza sana MORUWASA kwa kazi kubwa na nzuri inayofanyika. Mara nyingi unakutana na wafanyakazi wa MORUWASA wako site, unakutana na engineer Katakweba mwenyewe yuko site anapambania maji kata ya Mkundi na kata nyingine za majirani. Kwa hiyo tunashukuru sana MORUWASA, lakini kubwa zaidi tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo amejikita kwenye kutatua changamoto za Watanzania na haswa haswa sisi watu wa Mkundi.